Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Bana, natumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo amesema kauli ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi kupinga jitihada za ACT Wazalendo kuhamasisha wananchi kulinda kura ni udhaifu wa kimantiki. Ndugu Ado Shaibu ametoa kauli hiyo kwenye mkutano mkuu wa ACT Wazalendo jimbo la Kisarawe uliofanyika siku ya Jumapili jana tarehe 6 Julai 2025 Kisarawe mjini. Nimefuatilia mijadala unaoendelea mtandaoni baada ya ACT Wazalendo kuzindua operation Maji Maji inayolenga kuhamasisha Watanzania kulinda kura. Nimefarijika na maoni yote yanayounga mkono na kupinga kampeni yetu. Sisi ACT Wazalendo tunafurahia mijadala na hatuna shida nayo, amesema ndugu Ado Shaibu. Hata hivyo, ndugu Ado Shaibu amesema kuwa baadhi ya hoja zinazotolewa zina udhaifu wa kimantiki ambao unapaswa kuwekwa bayana. Mathalani, alisema hoja ya rais wa chama cha wanasheria Tanganyika kusema kuwa kura zinapaswa kulindwa na sheria peke yake na kwamba wanaohamasisha kulinda kura kwa nguvu za umma kuwa matapeli na hoja yenye udhaifu mkubwa wa kimantiki. Katika nchi za Afrika na zenye mfumo dhaifu ya kidemokrasia, tunapaswa kuunganisha mapambano yote mawili, mapambano ya mifumo madhubuti ya kisheria na mapambano ya kuhamasisha nguvu ya umma dhidi ya mfumo kandamizi. Yoyote inayohamasisha kuacha chochote kati ya hivyo wawili au kutegemea kimoja pekee atakuwa anafanya makosa kwa kujua au kutokujua. Sisi ACT Wazalendo tumeamua kwenda na vyote viwili. Tunapigania mfumo madhubuti ya kisheria na tunahamasisha nguvu ya umma kulinda thamani ya kura, alisema ndugu Ado Shaibu. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali hapa wameweza kucomment. Wanasema nyie ndiyo mmepotoka. Wanasema hawadanganyi, Baba Levo kawamaliza tayari hapa, no reform no election, tunasubiri mgongwe na mpakwe mafuta mmeremete. Wanasema njia pekee na sahihi ya kulinda kura yako ni kubaki nayo nyumbani, vote for nobody, no reform no election. Wanasema binafsi simuoni Mwabukusi kama mtu mwenye point yoyote, kila anapoongea hana panchi za maana, ni kelele nyingi na mishipa inamtoka sana. Wanasema mbona wanampinga mwanachama wao? Lakini wanasema Linda, wanasema gota say operation maji ndo lilimponza Kinjekitile Ngwale. Wanasema yule mwanachama wa Chadema ana saves on behalf of the tulimshtukia. Wanasema kwani Oktoba mbali, basi shikilieni hivyo hivyo, msibadilishe matokeo yakiwa kama aviora, msianze kulalamika. Wewe una maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na comment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.